Tukiingia direct kabisa kwenye michezo, nina jambo moja kubwa kabisa la kukujuza wewe mdau mkubwa kabisa wa michezo Tanzania. Hii imekuja vipi bana? Hii ni kutoka Simba Sports Club kuelekea mchezo wa AS Vita ambao utapigwa kwa Mkapa jijini Ilala. Hii imekaaje na ikoje? Unajua, pamoja na uongozi wa klabu ya Simba kupeleka maombi kwa shirikisho la soka la Afrika yani CAF ya kuomba mchezo wao dhidi ya AS Vita ya DR Congo uweze kusogezwa mbele hadi Aprili 4 mwaka huu. Iko hivi, tayari bosi wao ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo Bwana Mo Dewji Mo ametoa ahadi ya kibabe kwa wachezaji wake, ambapo amesema endapo kwenye mchezo huo watafunga au watawafunga AS Vita, basi atatoa shilingi milioni 500 za Kitanzania. Kwenye michezo iliyopita Mo Dewji alitoa ahadi kama hizo, ambapo mchezo wa kwanza wa Simba na AS Vita kule Kinshasa alitoa Tanzania shilingi milioni 100. Lakini kwenye mchezo wa Al Ahly ya Misri alitoa shilingi milioni 500 wakati wamecheza hapo kwa Mkapa. Lakini wakati kwenye mchezo mwingine dhidi ya Al Merrikh ya Sudani kule ambako walianzia ugenini, katika mchezo wa kwanza Sudan kule alitoa milioni 250 na huu wa pili pia akatoa kiasi sawa na hicho, yani milioni 250, ukizijumlisha pia milioni 500 hizi hapo mezani. Sasa kwenye mchezo wa Simba na AS Vita awali ulitakiwa kupigwa Aprili 2 mwaka huu, jambo ambalo Simba wameomba kusogezwa mbele hadi Aprili 4. Mo yeye amesema kuwa kama watafanikiwa kupata pointi 3 kwenye uwanja wa Mkapa, atatoa kiasi hicho cha fedha kama motisha kwa benchi la ufundi na wachezaji. Wanasema bosi wetu amepania kumaliza mchezo mapema, hivyo amewataka wachezaji kwenye mchezo na AS Vita, vita vya hapa nyumbani, kuhakikisha wanapambana kupata pointi 3 ili tunapoenda kurudiana na Al Ahly kule Misri twende kucheza tukiwa tayari tumeshavuka. Hivyo ameahidi kutoa kiasi cha dola 200,000 ambazo ni sawa na zaidi ya milioni 500. Lakini wakati huo pia Gomes naye amewatolea neno Vita. Wakati huo huo kocha mkuu wa Simba Didier Gomes yeye amebainisha wazi kwamba wanatakiwa kucheza kwa akili katika mechi yao na AS Vita, kwa kuwa ndiyo ambayo itawapa uhakika wa wao kutinga katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kocha huyo pia ameongeza kwamba anajua bado hawajamaliza kazi yao katika michuano hiyo, licha ya kwamba hadi sasa wanaongoza katika kundi lao wakiwa na pointi 10. Simba ndio vinara wa kundi A katika ligi ya mabingwa Afrika, wao wakiwa na pointi 10, huku wakibakisha mechi 2 dhidi ya Vita, pamoja ya Vita itakuwa nyumbani, lakini ya Al Ahly ambayo itakuwa ni ugenini. Mechi ijayo Simba watacheza na Vita kwenye uwanja wa Mkapa Aprili 2 mwaka huu, ambapo wao wameomba kusogezwa hadi Aprili 4. Gomes yeye amezungumza na Champion Ijumaa katika mchezo katika mechi hiyo na Vita wanatakiwa kucheza vizuri. Yaani wao wanatakiwa kucheza vizuri sana zaidi, kwa sababu ndiyo ambayo itakuwa imebeba tiketi yao ya kutinga hatua ya robo fainali ya michuano hiyo. Tuna point 10 tayari hadi sasa, na pia tupo kileleni mwa msimamo, ila bado tuna mechi za kucheza mbele. Tunahitaji alama moja zaidi ya kwenda robo fainali. Sasa tupo kwenye njia nzuri kwa sababu tumeshinda mechi 3 na sare mechi 1, ila kuna kitu tunatakiwa tukifanya kwa mechi ijayo. Tunahitaji kucheza vizuri zaidi mbele ya AS Vita kwa sababu ndio itatupa uhakika wa kwenda mbele au la. Lakini nawajua Vita ni timu hatari, hivyo tunatakiwa kuwa makini sana, alimaliza Gomes. Wewe una maoni gani juu ya kitita hicho pia kilichowekwa na Bwana Mo Dewji kuhakikisha Simba Sports Club wanaweza kushinda milioni 500? Watu wanasema.